What? Yaani nakwambia hadi Kiingereza kiliingilia kati muda ule. Kikweli Robi aliweza kuongea hadi Kiingereza, kwani maana ilikuwa ni hatari juu ya kuweza kusikia kwamba Babo au Babla alikuwa ni kichaa kwa wakati huo. Kwa kawaida asingeweza kunielewa hata kidogo, kwa maana kwa the way ambavyo aliishi na mtu ambaye unamfahamu vizuri alafu kaambiwa kwamba huyu alikuwa ni kichaa, unaweza kukataa, na hasa kwa mtu ambaye unampenda zaidi. Naam, nikukaribisha kwenye kipande cha 26 cha simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani. Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe tu gusa alama ya neno subscribe ili tu kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mr. Love Simulizi. Gusa alama iliyoandikwa neno subscribe, alafu pia gusa kialama cha kengele ambacho kitakuja tu mara baada ya kuweza kugusa hicho kialama cha neno subscribe. Ingia pale Instagram andika Mr. Love_tz1, lakini pia kule TikTok andika Mr. Love_tz1. Twende sambamba mpaka mwisho wa kipande hiki cha 26. Kikweli Robi alishangaa sana, eti babu alikuwa ni kichaa. Akaniambia, Nelson, kuna mambo unaweza kumwambia mtu akakuelewa, ila hili hapana. Siwezi kukuelewa kwa ninavyomjua mimi babu na ninavyomtambua mimi kwamba hakuwahi kuwa kichaa hata siku moja. Hata aliposema ana kifafa mimi sikuwahi kuweza kumshuhudia wala, ila ukiachana na yote hapana bwana. Sio kweli. Amini au usiamini, babu alikuwa ni kichaa. Haya yote alipata kwa sababu tu ya kwenu nyie wote wawili, wewe na mke wako pamoja na wazazi wako. Baada ya kuweza kumwambia kuwa ana gundu, aliamua kuweza kufunga safari ya kuja huku akijua atapata suluhisho, kumbe haikuwa kama alivyokuwa akitarajia yeye. Baada tu ya kuweza kufika Ubungo ndipo tatizo hilo lilianza. Hivi unajua mangapi aliyepitia akiwa mtaani kabla ya kuweza kukutana na mimi? Hata sikujua aliishi mtaa gani na wala sikujua kama ameishi mtaani kwa muda gani. Alikuwa akila nini sijui, nini alikuwa anavaa sijui. Hayo yote ni kwa sababu yako. Kiukweli usingemwacha singepitia haya yote ambayo ameyapitia kwa muda huo. Ila nashukuru pia hukumwona akawa sababu ya mimi kuweza kujielewa na kuweza kuishi kama binadamu mwingine baada tu ya ujio wake kwako. Na wewe baada ya kuweza kumwacha alivyokuja kwangu tu, nilihisi ni kero na mkosi kwangu. Kupitia yeye pia nilipoteza vitu vingi sana, marafiki, nyumba, pesa na kila kitu. Lakini babo alikuwa na maana kubwa sana ndani yangu, kwa kuwa wale wote waliweza kutengeneza na waliweza kutegemea mimi kwamba itakuwa vile muda wote, basi waliweza kunitenga pia. Yaani wote niliowategemea hawakuweza kunijali, wala wale wote nilioweza kuwasaidia hawakunijua pia. Hata wale niliowafanyia mema na waweze kuthaminika na niliwafanya kuwa wa thamani kwangu pia hawakunitambua tena. Alibaki mmoja tu, ndo babu peke yake. Tulikula mikate ya kuweza kuokota ni huko pembeni ambako hapajulikani ni wapi, yaani hatujui usalama wake. Tulikula tu, lakini tulipokosa pia tuliweza kulala njaa. Sijui nikwambie nini, lakini ni yeye ni sababu ya kuweza kujizuia na tamaa zangu. Ni yeye huyo alionifundisha utu ni bora kuliko kitu. Amenijuza na ameweza kunifundisha nani rafiki wa kweli na nani rafiki wa sio kwa kweli kwenye maisha yangu.
na yupi pia ni mnafiki. Lakini pia kubwa zaidi alinifumbua macho. Yaani wakati unapopata basi uikumbuke kesho yako. Na akanifundisha ya kuwa wema ni akiba pia. Sikuwa na kitu, lakini hakuondoka karibu yangu muda wote huo, wala kufuata jalala ili ajipatie chakula alipokuwa na mimi muda wote. Kikweli niliona kila kitu kiko sawa tu. Hata mimi nilipata faraja ya kuweza kupitia yeye pia. Tulilala njaa pamoja, tuliamka pamoja, tulitembea pamoja, tulichezea matope pamoja. Kiukweli watu walinicheka sana tu na kuniambia nimekutana na kichaa mwenzangu. Niliona ni sawa tu, acha waseme wanavyotaka kwa sababu binadamu ndivyo walivyo. Sasa hebu niambie Robi, ungekuwa ni wewe, ungeweza majaribu yote haya? Ungempenda kichaa wewe? Na je, ungetaabika kwa ajili yake? Niambie kama ungeweza. Kiukweli Robi alinyamaza tu kwa muda, kisha akaniambia, Harrison, naomba kwa sasa uniache niende nyumbani kwanza. Nikaona poa, sio kesi sana, mwache tu akaende kuguria huko, lakini sio swala la kuweza kuingilia kwenye mapenzi yangu. Basi nilishuka kwenye gari, yeye akaondoka, hata swala la picha pia alilisahau. Nikarudi pale studio za picha pia zilikuwa tayari. Nikapewa nikazitengeneza vizuri kwenye fremu na kuweka kwenye box fulani hivi, kisha wakafunga. Na baada hapo nilipia zangu na kuweza kuzichukua zile picha. Basi kabla ya kuweza kuondoka pale nikawaza, kwa kuwa nimeshamwambia kila kitu Robi, acha nimjuze na babu pia. Sikutaka kuweza kumpigia, nilitafuta mahali nikakaa sio mbali sana na pale studio. Nikaanza kwenda kumwandikia SMS babu. Na SMS niliandika hivi: mzima mama wa mtoto wangu, natumai utakuwa mzima pamoja na bibi yake pia. Na kutumia ujumbe huu kwanza nikutakia lazi kwa kutokuambia mapema, acha tu nikwambie leo hii kuwa nimeonana na dada yako, lakini pia nimeonana na Robi. Kwa sasa nimemwambia Robi kila kitu kuhusu wewe, kwa sababu alikuwa akikutafuta wewe. Lakini pia kubwa zaidi nimemweleza mahusiano yetu na uchumba wetu pia. Kiukweli nimeumia sana tu, lakini nimeamua niweze kumwambia mapema, ila najua palipo na mapenzi ya kweli basi kila kitu hupita kama upepo tu. Natumaini kila kumbukumbu mbaya kwenye maisha yetu tunaweza kuzifuta sasa na tukakaribisha amani ya mioyo yetu pamoja na tukaishi kwa upendo mkubwa zaidi tu na kukuza familia yetu. Na pia nahitaji ujue kuwa Robi ni bosi wangu. Yaani ni bosi wangu kwa sasa hivi, na sijui atachukua uamuzi gani, japo ameonyesha kuumizwa sana na taarifa nilizompatia, ila yote yote yatapita tu. Kikubwa ni amani. Nakupenda sana kipenzi changu. Basi baada ya kuweza kuiandika ile SMS nikaituma na kuweka simu yangu mfukoni. Nikasimama ili tu niweze kuondoka zangu kwa mbali hivi. Nikaona magari mengi yakifuatana kuelekea nyumbani kwa bosi wa kwanza kabisa ambaye nilikuwa naye. Nilisimama mara nikaona tena gari ya Robi ikielekea kule kule. Kuna nini? Mbona magari mengi hivi? Au kuna sherehe?
Basi ikabidi tu niende pale studio, lakini nikakuta wameshafunga tayari. Lakini kwa bahati nzuri kulikuwa na kijana mmoja hivi ambaye ndiye aliyekuwa amenihudumia, alikuwa kwa nje hivi naye ikiwa anajiandaa kuweza kuondoka. Vipi, mbona mnafunga jamani? Kwani wewe hujasikia? Sijasikia chochote, kuna tatizo gani kwani? Ina maana hujaona magari yakifuatana hapa au? Nimeona ila sijaelewa. Mzee ile nyumba pale kapata pigo kubwa sana. Pigo? Ndio. Mke na watoto wawili wamefariki baada ya gari kugonga treni. Unasema kweli? Kweli bro, acha twende tukamfariji, maana ni mzee wa watu sana. Amesaidia vijana wengi sana. Yaani kiukweli hapa mtaani ametokoa wengi sana. Isitoshe hata hao pia watoto hawakuwa kwake, lakini aliwalea ni kama wa kwake hivi. Kikweli ni watu wachache sana ndo tunaujua kuwa si watoto wake. Yaani ni mzee mwenye moyo mzuri sana, japo tu ana vituko vyake, ila tunampenda sana mtaani. Kikweli nami sikuwa na budi yoyote ile ya kwenda nikiwa na lile box la picha. Kikweli nilimuonea sana huruma kwa umri ule, na akapata pigo la namna ile. Ni maumivu yasiyo kifani kabisa. Sidhani kama hata wewe pia ungeweza kuvumilia. Yaani nyumba moja watu watatu. Inahuzunisha kwa kweli. Ni mtu ambaye alinisaidia kwa namna yake au kwa namna moja au nyingine. Aliniajiri hata aliponiachisha kazi pia, basi akaona nisikae bure, akaniunganisha na Sabla. Kikweli nilithibitisha wema wake. Na hata juu ya jambo lile pia kikweli niliumia sana, yani sana. Hata sikujua nifanye kitu gani zaidi. Ila ndiyo maisha ambavyo yanakuwa siku zote. Kuna ups and downs. Kwa hiyo pia tuna jambo au tuna mengi ya kuweza kujifunza juu ya hayo vitu ambavyo tunavyovipitia pia. Nadhani pia hata msikilizaji wangu umejifunza jambo kupitia hili. Nadhani utakuwa umejifunza jambo kupitia hili pia. Kiweke pembeni au noti, hiki ni kitu cha pili ambacho tunajifunza kupitia pia kwenye kipande hiki tu. Yaani kuishi na watu vizuri au kuishi na mtu vizuri, tunasema pia inaweza ikawa ni akiba juu yako. Kwa hiyo ni jambo ambalo linapaswa pia kuweza kulitafakari kwa uzuri kabisa, ili tu tuweze kujifunza mengi kabisa kupitia simulizi hii. Lakini kama ndo wa kwanza unajiunga nami tu, nikuombe gusa alama ya neno subscribe ili tu kuwa mwanafamilia wa Mr. Love Simulizi. Lakini ingia pale TikTok andika Mr. Love_tz1, lakini pia Instagram andika Mr. Love_tz1. Usisahau share, like na comment pia, ili tu tuwe sawa kabisa na nijue kwamba tuko pamoja. Jina langu ni David Moses, Mr. Love the Magic Voice. Tumeuanza mwaka hivi. Mwaka tumeuanza kibabe zaidi au tunauendeleza kwa sababu leo ni tarehe 2 na mwaka tayari tumeshakwisha kuanza jana, si ndio? Nawapenda sana. Karibu tuendelee bwana kwenye kipande hiki, stories zisiwe nyingi sana. Basi kiukweli niliweza kuthibitisha wema wake. Nilifika hadi msibani, watu walikuwa ni wengi sana. Kweli inaonekana ni mtu wa watu, wanawake, wanaume, vijana kwa watoto, walikuwa wakilia kama ni familia moja. Kupitia lile ni ngumu sana. Kikweli nijifunza wema ni akiba ambayo humsaidia mtu kwenye magumu pia. Kikweli wengine walikuwa wakizilai kabisa kuonyesha ni jinsi gani walivyohuzunishwa na msiba ule. Nikaona nimtafute kwanza Robi, nikampata. Aisee, poleni sana.
Ndio hivyo Alison, msiba ni mzito japo sisi tunaumia, ila ukiunganisha maumivu yetu sote ndio maumivu ya mtu mmoja. Ni kweli. Kwa hiyo taratibu ni vipi hapa? Ni lazima azikwe leo, maana miili yao imeharibika vibaya sana. Kwa hiyo utaratibu wa mazishi tayari umeshaanza. Sisi kama vijana tunatakiwa kuweza kumsapoti. Nilikuwa nawaza kumpata mtu mwingine tu niingie naye ndani tukamfariji mzee, maana vijana wengi sana wanahangaikia mazingira na mambo mengine mengine tu. Kwa kuwa umekuja basi twende wote basi. Sikuwa na budi kuweza kuungana naye tu pamoja ili twende ndani kabisa. Tuliingia, tuliwakuta wazee kadhaa hivi na sisi tukakaa pale tukampa pole. Akasema kile kinachotokea kwenye maisha ya mwanadamu kina sababu, japo naona Mungu amenibebesha mzigo mzito sana, yaani mzigo naona unanielemea sasa, sioni pumziko kwa kadri ninavyosonga. Ili kupata pumziko ndo jinsi mzigo unavyozidi kuwa mzito zaidi moyoni mwangu. Kiukweli moyo unauma sana, ila hata nikilia hakuna kitu ambacho kitabadilika. Ila nawaombea tu safari njema waendapo, japo sijui kama nitaweza kuhimili hili, lakini pia inatukumbusha kifo kipo mbele yetu wote. Cha muhimu tu ni kujiandaa na hii safari, lakini kubwa zaidi safari yao imefika, lakini nasi tupo mbioni kuweza kuifuata hiyo safari, yaani tukiweza kusubiri zamu yetu. Kiukweli kuna muda nakata tamaa na kujiona kila kitu kizuri kwangu hakidumu, kinapotea tu na kuniachia vidonda ambao baada ya kuweza kupona basi ubaki makovu yasiyofutika moyoni mwangu. Sijui kwa nini. Kiukweli aliongea maneno mazito ambayo yalituweka kwenye tafakuri nzito sana. Tukibaki kimya tu, hakuna aliyeongea neno lolote lile. Nikakumbuka siku niliyompoteza mama, nikaona ni mzigo kwangu, lakini nilifarijika baada ya kuweza kuwaona baadhi ya marafiki zangu wakiishi na mzazi mmoja tu. Lakini pia baada ya kumpoteza baba pia nikaona sina chochote, lakini niliona watoto waliokuwa wakizurura machokoraa pasipo wazazi wala ndugu zao pia. Maisha yao yalikuwa magumu mno, basi ikanifariji pia, kwa sababu ilikuwa ni kitu nilichobakiwa nacho, mali pekee zilinisaidia. Lakini kwenye msiba huo niliona mali si chochote, ila utu ndo kila kitu. Basi taratibu zote pale zikafanyika siku ile ile na wote walizikwa. Lobi akaniambia kitu kimoja, Harrison, mzee kwa sasa anapitia mengi na hana mtu ambaye anaweza akakaa naye hapa, kwa sababu ana matatizo ya pumu na anahitaji mtu wa kuweza kumwangalia kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo wewe unakaa naye hapa, kwa sababu mimi nitakuwa nasimamia biashara zake mpaka pale atakapokuwa salama. Kiukweli mimi ndo kama familia yake. Mama pia atakuja kesho na watu wengine watakuja kesho kutoka Mbeya, maana huyu dereva wake simwamini kabisa. Kwa hiyo mimi nibaki hapa au? Ndio, kwa sababu ya kuweza kuangalia afya yake, pia kuhusu kazi ya kuweza kumpeleka mke wangu kazini, mimi nitampeleka tu, wala hata usijali. Basi baada ya kuweza kuzika tu watu walitawanyika pale, wakabaki wachache tu, wazee na baadhi ya wafanyabiashara wenzake pamoja na majirani.
Lakini ilipofika kesho yake mama yake Robi alifika, hata mkewe pia aliweza kuwepo kwenye msiba. Tukawa tupo na mzee pale. Baada ya siku tatu watu wengine pia waliondoka nao tu ili waweze kuendelea na kazi zao. Basi nilibaki mimi na mzee pia mama Robi na wazee kadhaa hivi. Kikweli mzee afya yake haikuwa nzuri sana. Alikuwa ni mtu wa mawazo sana tu. Kuna muda pumu ilimpanda, nikawa nampatia dawa yake ya kuweza kupumulia au kupulizia mdomoni, anasema hivyo. Nadhani wengi tunaifahamu kwa watu ambao tumeweza kukaa karibu na watu wa aina hiyo. Basi ikapita wiki moja hivi, mamake Robi aliondoka na wengine pia waliondoka. Nikabaki mimi na mzee Peter. Lakini kisha Peter pia akawa anakuja mara moja moja sana, yani kama sio bosi vile. Kiukweli sikupenda kile kitu. Basi siku hiyo Robi alikuwa amekuja pale, akatukuta mimi na mzee tumekaa, akanitoa pembeni kidogo akaniuliza, hivi Harrison, nakumbuka ile picha tuliyopeleka studio pale? Ndio nakumbuka. Mwenyewe akaniulizia, alafu ujue sikumbuki kama nilichukua au la, maana niliondoka kwa kuweza kuchanganyikiwa sana. Na msiba ulipotokea hata sijafuatilia kabisa. Picha nilichukua iko wapi? Ndio hapo nilipokumbuka mara ya mwisho niliacha ndani kwa yule mzee tulipoingia kumpa pole pale. Nilisahau pale ndani ya kile chumba alichokuwa mzee siku ile ya kwanza kabisa. Sijui kama atakuwa ameiona. Unamaanisha nini? Kwamba watakuwa wameiona au? Na ikiwa alikuwa kwenye wakati mgumu, labda waliofanya usafi walitoka nayo. Kama itakuwepo itakuwa wameweka wapi tena? Sijajua. Basi ngoja nikaangalie. Basi Robi akaingia kwenye chumba kimoja hivi, huko wanawekaga vitu. Na alipofika tu aliweza kufanikiwa kuiona, alipata lile box. Afadhali hichi kinaweza kunisaidia, maana ni picha ambayo anaipenda sana. Nani sasa? Nilimuuliza, niliona kama anajisemesha mwenyewe hivi. Hii picha ni ya huyu mzee. Unasemaje? Hii picha ni ya huyu mzee. Hasa sijui ni wakina nani, ila anaipenda sana. Alikuwa akitembea nayo kwenye gari lake kila siku. Ila hiyo siku moja aliweza kuniambia kwamba anahitaji aweze kuweka ukutani kama kumbukumbu yake muhimu zaidi. Kikweli nikata maini kabisa. Nikakumbuka maneno ya bibi aliposema kuhusu ile picha. Nikajiuliza, ina maana huyu ndo baba yake na Babla, si ndio? Mbona inachanganya? Nikasema hapana, labda ni mtu tu anayemfahamu kabisa. Basi nilitaka kuweza kuthibitisha ile picha. Mpelekee sasa, nilimwambia. Inabidi mpelekee wewe, mimi naenda nyumbani. Kuna kitu naenda kuchukua pale, ni masuala ya biashara tu. Maana nataka nimjuze kuhusiana na hiyo pia. Poa. Alinipa lile boksi akaondoka, mimi nikaingia alipokuwa mzee. Mzee, Robi amenipatia mzigo ni kuweza kuletea. Hebu nipatie.
Naona amekamilisha sasa. Nilimpa, aliweza kufungua na kutoa ile picha. Aliitazama sana ile picha, akaniambia huyu ni mke wangu wa kwanza kabisa. Je, nini kinakwenda kuendelea kwenye simulizi hii ya Mrembo Kutoka Jalalani kwenye kipande kinachofuata, kipande cha 27? Je, nini kitaendelea kwenye simulizi hii? Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe tu gusa alama ya neno subscribe ili tu kuwa mwanafamilia bora kabisa wa mrlovesimulizi. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.